Makamu wa Rais wa Benki ya Dunia anayeshughulikia masuala ya kanda ya Afrika Bwana Machtar Diop amewasili nchini kwa ziara ya kikazi ya siku 3 ambapo anatarajiwa kushiriki uzinduzi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka, tukio linalotarajiwa kufanywa na Rais Dr. John Magufuli jijini Dar es Salaam hapo kesho.
Makamu huyo wa Rais wa Benki ya Dunia amelakiwa na mwenyeji wake Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere pamoja na mkurugenzi mkazi wa benki hiyo anayehudumu katika nchi za Tanzania, Burundi, Somalia na Malawi, Bella Bird.
Akiwa nchini, Diop atakutana na kufanya mazungumzo pia na Rais Dr. John Magufuli, Waziri wa Fedha na Mipango Daktari Philip Mpango, Gavana Benki Kuu Profesa Benno Ndulu pamoja na sekta binafsi, ambapo mazungumzo hayo yanatarajiwa kujikita katika miradi kadhaa ya maendeleo inayofadhiliwa na benki hiyo kwa njia ya ruzuku na mikopo yenye masharti nafuu ambayo mpaka sasa inakadiriwa kufikia thamani ya dola bilioni 4.7.